Radi ni nini? Tusaidie kwenye maana halisi.
Radi ni umeme, ila ni umeme katika kiwango kikubwa mno. Hapa mbele tutaona ni kwa nini radi inatokea, lakini kimsingi radi ni umeme ambao unasababishwa na mawingu mazito yanapogongana. Na haya mawingu kwa kawaida upande wa juu unakuwa na chaji chanya na upande wa chini una chaji hasi. Sasa kuna wakati mawingu yanakosa utulivu. Haya mawingu sasa kutokana na joto la kutoka ardhini na unyevunyevu pia wa ardhini, huo msuguano wake ndo yanagongana, yanatokeza umeme mkubwa sana ambao ni wa kiasi kikubwa, ambao kinasababisha mwanga mkubwa, ngurumo kubwa sana na pia umeme.
Na inatokea wakati gani?
Yale mawingu yakivurugana na wakati huo kuna unyevunyevu, unyevunyevu ambao unatokea kipindi cha mvua, na mara nyingi ndio kipindi hicho radi inatokea. Yale mawingu mazito yakigongana yanazalisha umeme mkubwa sana ambao kutokana na kugongana kule tunaona mwanga, tunapata umeme, pia ngurumo. Ndio.
Ukubwa wa umeme ambao umehusishwa kwenye radi na umeme ambao tunatumia huko kawaida ni kubwa kwa kiasi gani?
Tafiti nyingi zinaonyesha umeme unaozaliwa ni zaidi ya bilioni 1. Huku nyumbani tunaongea umeme wa single phase, njia moja ni 230, njia tatu ni 400. Lakini sasa hapa tunaona radi inazalisha umeme zaidi ya bilioni 1. Na kawaida unaweza ukajiuliza umeme huu unatufikiaje? Kwa sababu hewa tunazoea, hewa ni kipitisho kibaya cha umeme. Yaani sio kipitisho kizuri. Sasa lakini sio kipitisho kizuri kwa kiwango fulani. Ile bilioni 1 voltage ikishazalishwa kule juu, hewa sasa inakuwa ni ya kawaida, inasafirisha kama waya wa kawaida wowote. Ndio maana basi umeme unatoka kule juu unatufikia sisi.
Ni kinapitisha radi mpaka inafanya madhara huko chini wakati athari zimetokea juu.
Kama radi nilivyosema ni umeme kama umeme mwingine, ukishazalishwa pale huo umeme wa volti bilioni 1. Ukishazaliwa tu unatafuta namna sahihi ya kukamilisha saketi yake ikiungana na ardhi. Sasa basi unapita sehemu yoyote ambayo ni rahisi. Kama kawaida umeme ukikutana na sehemu unapita sehemu rahisi ili iweze kumaliza saketi yake. Inaweza ikapita kwenye miti mikubwa mirefu, namaanisha binadamu, kitu chochote ambacho kiko karibu kwenye maeneo yale, ili ule umeme uweze kufikia ardhi na kumaliza saketi yake.
Kuna watu wamekuwa wakisikia kwamba ukiwa mtu mrefu, ukiwa kitu kirefu, yani wanaongea hivyo, lakini undani wake kitaalamu hawafahamu kwamba mtu ukiwa ni mrefu unapigwa radi. Sasa mara nyingi watu wamekuwa wana hizo, hebu tuweke vizuri hapa kwamba radi inampiga nani, radi inadhuru watu gani kwenye hii ngazi ya dunia.
Sasa basi huo umeme unavotoka huko juu unachukua muda mfupi sana kwanza kutufikia huko chini. Ina maana kwenye maeneo yale ambayo utakuwa umeshukia, ile eneo ambalo ni rahisi kupita. Umeme kawaida hautaki vikinza. Yaani ukifika sehemu ambayo ni rahisi unatafuta sehemu rahisi. Kwa mfano, kuna minara ya simu, hiyo yote ni chuma. Kuna miti mirefu. Sasa kwenye eneo fulani ukikosekana kitu chochote ambacho ni kirefu, inawezekana binadamu ambao uko kwenye eneo lile wewe ndio mrefu kuliko kila kitu na ndio kisafirisho kizuri. Masomo yaliyopita tumeona kwamba binadamu ni kisafirisho kizuri kwa sababu mwili wake una asilimia kubwa ya maji. Na maji pia ni kisafirisho kizuri cha umeme. Kwa hiyo basi katika maeneo fulani ambayo wewe ndio mrefu kuliko kila kitu, hata kama ni mfupi katika jamii ya kawaida, lakini inawezekana eneo lile wewe ndio mrefu kuliko kila kitu, basi ile radi inakupita wewe. Alafu sasa kwa mfano kama wewe unawezekana ni mfupi pia, umekaa chini ya mti, ule radi lazima itapiga kwenye ule mti. Yenyewe sio kwamba inakutafuta wewe, yenyewe ilikuwa inatafuta namna ya kujiunganisha na ardhi. Matokeo yake na uko chini ya mti na wewe unakumbwa na ile njia yake.
Mifumo ya umeme ambayo tunakuwa tuna ziko kwenye nyumba yetu zimehusishwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kukinzana ama kuzuia radi.
Hapana, hii mifumo ya kawaida ya nyumbani haijatengenezewa mazingira hayo. Isipokuwa kuna mfumo spesheli ambao unakuwa umetengenezwa maalum kwa ajili ya kukamata radi endapo itakuja kuangukia kwenye maeneo hayo. Huu mfumo unaitwa kwa Kiingereza unaitwa lightning protection. Huu mfumo ni special, ni tofauti kabisa na mfumo wa umeme wa ndani.
Madhara yapi yanatokana na radi?
Ukilinganisha na umeme tunaotumia huu wa kawaida, huwezi kulinganisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo basi ikikupiga kama binadamu hamna miujiza ya kupona. Na hata ukipona labda imekugusa tu, labda ulikuwa mbali kidogo. Pia kama miti, majengo marefu, minara ya simu imekuwa ikiharibu kabisa miundombinu. Yeah, madhara yake ni makubwa sana kwa binadamu na miundombinu yake pia.
Kuna mfumo wowote ambao tunaweza kuutumia ili kuzuia radi?
Mfumo upo ambao umezoeleka, tunauita mfumo huu lightning protection. Huu mfumo ni wa kawaida sana tu, una vitu vichache ambapo kuna kifimbo ya shaba ambayo tunaita air termination network katika lugha ya kitaalamu. Hii fimbo ya shaba kama unavyoona kwenye picha pale inakuwa imewekwa juu ya nyumba. Hii inaweza ikawekwa kwenye nyumba ndogo au nyumba kubwa tu kama magorofa. Tukitoka hapo basi kuna kitu kinaunga kutoka kwenye ile fimbo ya shaba kwenda ardhini. Hii mifumo inakuwa tayari imedesigniwa, imesanifiwa. Hivi vitu tunavinunua tayari madukani. Inakuwa imesanifiwa na hii imekadiriwa kupitisha ule umeme wote wa radi. Kiasi kwamba kama una mfumo huu nyumbani kwako, radi ikija inapita mle badala ya kupita sehemu nyingine. Tukitoka kwenye fimbo ya shaba kuna waya ambao unashuka chini. Chini pia tunakutana na fimbo ya shaba nyingine ambayo tunaita earth rod. Hii hapa sasa mfumo huu tunaanzia tunaunga juu kwenye air termination network, tunaunga kwenye earth wire ambao unaunga tunaita earth bar. Mwisho wa siku inaunga kwenye earth rod, hii inaunga ardhini. Kwa hiyo itakuwa tumeshaipa njia moja kwa moja. Radi inapofika kwenye mazingira kama hayo, moja kwa moja inaingia pale kwenye fimbo ambayo imefungwa juu ya nyumba kwenye waya, tayari inakuwa ardhini, umeme unapotelea huko bila kuleta madhara yoyote kwa watu na mali zao. Gharama yake ni ya kawaida sana. Gharama yake ni ndogo na inawezekana isilinganishwe na namna ya kuweka mifumo ya umeme humo ndani kwako. Inawezekana ukahimili labda milioni 3 4 za kuweka mifumo ya umeme, lakini gharama ya hii namna ya kuzuia madhara ya radi ni ndogo sana. Na pia kizuri zaidi sasa inafanyika kwenye majengo madogo na makubwa. Kizuri zaidi sasa kuna mifumo ambayo inawekwa kirahisi tu kwenye nyumba ambayo tayari ishaisha kwa kufunga ile air termination network ambayo ni chuma, fimbo ya shaba, ule waya unafungwa moja kwa moja kwenye ukuta. Kuna clamp fulani za kuifungia ili iweze kuwa salama. Moja kwa moja unaenda kwenye earth rod ambayo tunafunga ule waya. Na kwa hiyo hata nyumba yako imejengwa miaka 10, 20, hiki kitu kinawekwa popote. Yeah. Kwa maeneo ya mijini utakuta nyumba nyingi zinajengwa kwa utaalamu. Kama consultant, kwa mfano kama mimi, wakati unavosanifu miundombinu yako ya umeme, kawaida huwa tunaweka kwamba huo mfumo uwepo kwa majengo makubwa kama BOT, Millennium Towers, TCRA, yote yale majengo ukija kuangalia tayari yana hiyo mifumo. Kwa hiyo basi kwa maeneo ya mjini kuna kitu tunaita zone of protection. Ukipiga hapa, tunarudi kwenye hesabu kidogo. Ukisimama juu ya jengo pale juu kwenye hiyo fimbo ya shaba, ukiweka kipima pembe, ukipima engo ya 60 kwenda chini, zile nyumba zote ambazo ziko maeneo yale zote zinakuwa zinalindwa. Hapa tutarudi kwenye hesabu kidogo. Kwa mfano watu ambao labda tuko TCRA wote wa eneo kubwa la Sinza, inawezekana wote wamelindwa bila kutambua. Na wakati huo ndani mle mle Sinza kuna minara ya simu. Kwa hiyo unajikuta moja kwa moja umelindwa. Tukirudi vijijini sasa, kama Bukoba kijijini kwetu sisi, hamna mnara wa simu, hamna nyumba ndefu hata moja. Kitu kirefu zaidi mle ni miti. Utakuta mikalitusi na miti mingine mirefu mirefu. Kwa hiyo basi radi ikitokea haina kitu chochote cha kuizuia. Inakuwa moja kwa moja inapiga vitu kama miundombinu na watu, tayari inaleta madhara.
Tunaweza kufanyaje sasa kujiepusha na radi? Wananchi wana elimu ya kutosha kuhusiana na kujikinga ama kufanya chochote?
Sidhani kama wananchi wengi wana elimu ya kutosha. Hii itabaki kwa wataalamu labda, na tunaambiwa wataalamu ni wachache. Kama mainjinia, hasa mainjinia wa umeme, sidhani kama kwa ratio ya Watanzania milioni zaidi ya 50, mainjinia wale ambao labda ni zaidi tu kidogo 10,000 kama wanatosha kutosheleza kutoa elimu kiasi hicho, na sijui kama imefika vizuri kwa jamii. Ndio maana tunaanza vipindi kama hivi angalau kwanza kidogo kuipenyeza elimu.
Ndio. Na kwamba tahadhari ambazo mwananchi anaweza akachukua ili yeye mwenyewe anaweza kujilinda na radi, ama kuweka mifumo kwenye nyumba yake ambayo inaweza ikamsaidia kujiepusha na madhara ambayo yanaweza kutokana na radi.
Au tuanza na mfumo kwamba ni mfumo upi uweke ili uweze kukulinda, na pia jinsi gani we mwenyewe katika mazingira yako uweze kuwa na tahadhari kubwa, hasa kipindi cha mvua.
Ndio.
Na ukiona pia ngurumo na mwanga unapita pita kila mara, unaashiria kwamba radi iko karibu. Sasa basi ni mfumo upi sasa wa kuwekwa? Mfumo kama nilivyokuwa nimeelezea pale mwanzoni, kama picha inavyoonyeshwa pale kwamba tuna waya, tuna fimbo ya shaba ambayo iko juu, tuna waya, tuna earth rod basi, na mtaalamu sahihi wa kukufungia pale.
Ndio mwanzoni, ndio. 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 Ndio.
Alafu Ule mfumo unawekwa kwenye nyumba yoyote. Kwa hiyo kama mtu hajaweka huu mfumo na labda elimu hii imemfikia, anaweza akatutafuta kwa hizo namba kwa ushauri zaidi na namna gani ya kufanya ili kusudi tuweke mazingira bora kwake yeye kwa kipindi cha hicho ambacho ni cha msimu wa mvua.
Ndio. Umbali ni mrefu na tumeona radi inahusishwa na vitu virefu, anatembea mwenyewe barabarani, unaweza kumwambia chochote?
Wa mjini kama tulivyosema kwamba kuna vitu virefu ambavyo tayari vimeshawekewa kinga, tayari vinakusaidia bila kujua.
Nikusaidia. Ndio.
Vijijini sasa inawezekana unatembea umbali mrefu kama sisi ambao tumezoea kuchota maji kule vijijini na kuchanja kuni, na eneo lile ulilopo ni la wazi, ambako sasa wewe ndio mrefu zaidi kuliko kitu chochote kwenye yale mazingira.
Ndio. Ndio.
Ni muhimu sana kuwa makini. Ukiona mvua zinaanza kunyesha, usiende shambani kwenda kuangalia pana pakoje. Ni bora upumzike sehemu, lakini sio chini ya mti, kwa sababu ule mti bado utakuongezea urefu na madhara makubwa. Ina maana ile eneo ukiwepo wewe ndio mrefu zaidi, kwa hiyo wewe ndio utakuwa unapokea ile radi na tayari utapokea ule umeme mkubwa, unaweza kukusababishia mauti.
Ndio. Sehemu ambayo haina jengo refu, wananchi wanaweza wakachangishana wenyewe, sio lazima, lakini wanaweza wakachangishana wenyewe kwa mapenzi mema, wakaweka kitu kirefu ambacho kinaweza kikawasaidia.
Na nimekuwa pia nikiwazia sana, kwa sababu kwa maeneo kama ya vijijini, nikitembea sana vijijini kwetu, unaweza kukuta wanachangishana, wanajenga shule, wanajenga dispensary, na kujenga mnara wa kuweka hiki kitu ambacho ni cha kukamata radi, gharama yake sio kubwa sana. Wakielimishwa vizuri na wakajipanga, wanaweza wakachanga, kwa sababu mnara mmoja wa mita kama 150 utalinda eneo la zaidi ya mita 200. Kwa hiyo basi, ina maana kijiji kinaweza kikaa na minara mitatu minne, tayari wote mmeshajilinda na radi. Na mara nyingi watu wengi wanalima maeneo yale yale. Kwa hiyo kama uko shamba tayari kuna mnara, ni rahisi sana kufika nyumbani au kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila madhara ya radi. Pia na tahadhari nyingine kama binadamu ambaye huenda sasa uko ndani ya nyumba au uko nje, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuchukua. Kwa sababu leo umeipata leo hii elimu, inawezekana huo mfumo hauna na bado ulikuwa hujajipanga kuweka. Wakati unajipanga, je, uchukue tahadhari zipi? Kwanza kabisa kuna tahadhari ya wewe binafsi. Kama vile kwa mfano, kama kuna watu wanaopenda kuogelea kwenye mabwawa, kwenye swimming pools na kila kitu cha mfano kama huo, ondoka kwenye maji pale unapoona dalili za mvua, kwa sababu radi inatafuta sana maji, inaweza ikakufuata. Pia kuna wakati hasa hii itawahusu sana watu wa vijijini. Watu wa mjini eneo kubwa limelindwa. Tunaambiwa pia tusishike miavuli, kwa sababu mwavuli una kitu cha ncha kali ambacho ni chuma. Ni rahisi sana radi kupita. Lakini sio kwamba watu wa mjini msiache kutumia miavuli. Muwe makini tu kwamba niko eneo gani na nimewekwa sehemu gani.
Ni tahadhari hiyo.
Pia tunaambiwa kwamba tuzime umeme, kwa sababu ule miundombinu ya umeme haijahusishwa sana na mfumo wa kukamata radi. Kwa hiyo ile radi itashawishika kuingia ndani, kwa sababu sasa hivi umeme umesambaa. Kuna umeme wa vijijini umesambaa karibia kila kona, na tunaambiwa kwamba nyumba yoyote, haijalishi nyumba ya makuti, nyumba ya bati, zote zitawekwa umeme. Lakini hizo nyumba pia hazina miundombinu ya kukamata radi. Inakuwaje? Bora uzime. Ukiona tu mvua zinaanza kunyesha, pia usitumie simu, ili pia kujiweka kwenye mazingira sahihi na usipate hayo madhara ya radi.